Ikiwa kama wamashia sio wenzetu wanavyodai mawahabi, basi kule mawahabi wa Saudia umaka wangewazuia wasiingie, kwa sababu mtu sio mwenzako, mtu labda kafiri.
Yaani utakuta kwa mfano mathala katika haya mambo mathala ya nani ya nini ya haya masala ya mathalan ya takfiri au mambo ya Shia au nini au maibadhi au maila, lakini kwanza mimi nataka hawa mashia kwa mfano.
Ah. Naam.
Kwa mfano utakuta kwa mfano kuna wenzetu baadhi ya Waislamu mathala ambao mathala wanazungumza wanasema kwamba hawa mashia ni wenzetu.
Ndio.
Unaona?
Mm, mm.
Kuna wale ambao wanasema kwamba mashia ni wenzetu na kwamba mashia wanakufurishwa na mawahabi na kadha na kadha.
Wenzetu.
Unaona hapo?
Ndio.
Lakini wao utakuta wanasahau kwa mfano kama yale maneno ya nani? Kwa maneno ya maimamu wengi tu ambao maimamu wa Kishia ambao nao wao wenyewe wanawakufurisha Waislamu.
Sawa sawa.
Unaona hapo?
Ndio.
Yaani kwa mfano utakuta kwa mfano kuna shekhi mmoja kutoka, nadhani shekhi kutoka mkoa gani hivi?
Dodoma.
Kutoka Dodoma au Arusha?
Dodoma, naam. Ah, Dodoma, makao makuu Tanzania.
Ni Dodoma eh? Makao makuu ya Tanzania.
Naam.
Yule aliyekuwa anasema kwamba hakuna mawahabi hawa ndio wanawakufurisha mashia na kadha na kadha, lakini wao wenyewe mashia hawamtaki.
Sawa sawa.
Naona kwa mfano kuna nasi moja nilikuwa nasoma soma kwenye vitabu, nikakuta nasi moja ya nani huyu Ni'matullah al-Jazairi anasema kwamba ana kitabu kinaitwa Al-Anwaru An-Nu'maniyya, mjaladi wa pili, ambacho kimeunganishwa ile mjaladi yake, mjaladi wa pili ukurasa wa 2780.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Yani kwa maana vitabu vyake vimeunganishwa, na maana kurasa zikawa nyingi kama hivi.
Ndio, ndio.
Anasema qala Ni'matullah al-Jazairi inna la najtami'u ma'ahum, yani watu wa ahlu sunna sisi hatukusanyiki nao.
Ahlus Sunna. Mm.
Naona ala ilahin, hatukusanyiki na wao kwa Mungu, wala ala nabiyin, wala kwa nabii, wala ala imamin, wala kwa mtawala.
Mm. Ndio, ndio.
Yani katika wale khulafa rashidin, naona makhalifa wetu sio makhalifa wao, yani makhalifa wa mashia sio makhalifa wa wewe.
Mm. Aba. Naam.
Yani wewe khalifa wako kando, Mungu wako kando, na nabii wako kando, na wana Mungu kando ambaye sio Mungu wako, wana nabii kando ambaye sio nabii wako.
Kando. Nabii wao.
Hivi ndivyo wanavyoona.
Sawa sawa.
Aya, angalia, anasema anaendelea, anasema wadhālika li'annahum yaqulun, na hivyo kwamba kwa sababu wao wanasema inna rabbahum, hakika mola wao, alladhi kana Muhammadun nabiyahu. Wao hawa Ahlus Sunna wanasema kwamba mola wao ni yule ambaye Muhammadi alikuwa ni nabii wake, wa khalifatahu min ba'dihi Abu Bakar, na khalifa wake baada yake ni Abu Bakar.
Mm.
Wa nahnu naqulu, na sisi tunasema, yani wao mashia, la naqulu bihadha ar-rabb, hatusemi kuhusiana huyo Mungu ambaye mtume wake ni Muhammad na khalifa wake ni Abu Bakari, wala bidhalika nabii, wala huyo nabii sisi hatumuitakidi, bal naqul, bal sisi tunaitakidi kwamba inna rabb, bal sisi tunasema tunaitakidi kwamba inna rabba, hakika Mola, alladhi khalifatuhu, ambaye khalifa wake Abu Bakari ni Abu Bakari, laysa rabbana, huyo sio Mola wetu, wala dhalika nabiyu nabiyana, wala huyu nabii ni hatusemi kama ni nabii wetu.
Mashia. Mm. Mm.
Ina maana wao wanasema kwamba wewe ukisema Abubakar ni khalifa wa kwanza, Umar khalifa wa pili, Uthman ni khalifa wa tatu, Ali khalifa wa nne.
Mm. Mm. Ndio. Watatu, naam.
Ina maana wao wanasemaje? Wanasema sisi huyo sio khalifa wetu na wewe sio mwenzetu, wewe kaa kando.
Sawa sawa. Mm.
Na kuna baadhi ya riwayati ambazo zinakuja kwamba sisi najisi, yani nani wale ambao wanaitakidi kwamba Abubakar na Umar na Uthman ni makhalifa wa mtume na kadha na kadha, hao ni najisi, hawafai.
Najis. La ilaha.
Kama alivyosema nani Khomeini na kadha na kadha. Sasa la kushangaza utakuta baadhi ya ndugu au baadhi ya wasomi, ne si tukiwaita wasomi, sasa sijaelewa kwamba ni sababu gani inayowapelekea kuwasifu mashia wakati wao mashia wao wenyewe kwenye vitabu wanakataa moja kwa moja.
Mm. Sawa sawa. Naam.
Wanakataa, ni mtihani yani.
Ni hatari shekhe, na hivyo hivyo ukiangalia hata upande wa hawa mashia wana maneno makali sana dhidi ya maswahaba.
Ndio.
Ipo katika nasi ambazo zinazoeleza
Ndio.
kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wote waliritadi.
Alayhi salatu wasalam. Subhanallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa ikiwa maswahaba wote walitadi isiyokuwa wale waliowataka wao, miongoni mwa hao tunaweza tukanukuu hata kauli zao za hawa mashia ambao huyo shehe wa huyo mji mkuu anadai kwamba Hawa mawahabi wanawasema vibaya, mbona wanaenda Saudia?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tusikilize hii kauli alipokea Rawa al-Kulaini fi al-Kafi.
Naam.
Amepokea Kulaini katika kitabu chao hawa mashia ambao ni al-Kafi.
Ndio.
Kana an-nasu baada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashaba ridda.
Subhanallah.
Inasikitisha sana.
Ni hatari.
Haya ndio maneno ya mashia dhidi ya maswahaba ambao sisi tunaona Abubakar ndio wa kwanza katika khalifa, kisha Omar kama ilivyokuja.
Yaani ina maana maswahaba kwa hii kauli ya Kulaini kwenye hichi kitabu ambacho ndio sahihi zaidi kwao.
ndio Sawa sawa.
Yaani wao wanaona masahaba wote wamertadi.
Wamertadi, sawa sawa sawa.
Yaani ina maana hapa yule shekha anayewatetea mashia akubali kwamba akubali maneno ya mashia.
Sahihi. Sahihi.
Akubali maneno ya mashia kwamba Akubali maneno ya mashia kwamba mashia wao wako sahihi kwa haya madai yao.
Akubali maneno ya mashia, sawa sawa. Kwa haya madai yao.
Unaona?
Naam.
Yaani haitaki akubali kwamba Abubakari amertadi, Umar amertadi. Sasa
Umar amertadi.
Kwa hiyo ina maana dini nzima hii ya Uislamu tumepokea kwa watu watatu.
Watatu. Hao watu watatu Abubakari humuoni, wala Umar humuoni, wala Uthmani, hata huyo Ali pia Hawajamtaja.
ndio ndio, ndio, hawajamtaja. Labda huyo Ali atakuwa amemwacha kwa sababu ya mambo fulani. Unaona?
La ilaha illa Allah.
Subhanallah.
Hao watu watatu shekhe, akasema wa kwanza Abu Dharri.
ndio, ndio Ndio.
Tulitaraji tusikie Abubakari.
Abubakari ndio. Kwa sababu Abubakari ndiye alipambana na wale waliortadi baada ya kufa Mtume.
Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu musta'an. Wa pili angekuwepo Umar, lakini wakasema wao Sulaimanu.
Salman al-Farisi. Ndio.
Salmanu al-Farisi.
Ndio.
Ndio akamtaja.
Sawa.
Namba tatu akamweka Miqdad.
Al-Miqdad. La ilaha illa Allah. Hii ni hatari.
Sasa shekhe, sijui wewe jinsi unavyowasikia hawa mashia au unavyowasoma na kuwaona katika vitabu na maneno ya yule shekhe wa mji mkuu Dodoma.
Wallahi huenda mimi na wasiwasi shekhe wa huyu shekhe wa Dodoma. Ni shekhe wa Dodoma lakini
ni mkuu wa
sio mkuu wa Dodoma. Mimi ninavyohisi atakuwa yeye haja wachungulia mashia, atakuwa anasikiliza tu akina Jalala, atakuwa hivyo. Yaani na hawa kina Jalala atakuwa anasikia maneno ya uongo. Kwa sababu mashia si wana ile uongo kama alivyosema Imam Shafi rahimahullah kwamba hakuna pote ambalo limeacha kitabu na sunna ambalo ni ongo kama vile mashia.
La ilaha illa.
Yaani hata Imam Shafi alikuwa akiwataja kwa ubaya.
Ikiwa ndio madhehebu tunayo huko.
Ambao tunayo huko ndio madhehebu yetu.
Alafu bado
unaona? Sasa unaweza kujiuliza kwamba huyu shekhe wala hata angetosheka na maneno ya Imam Shafi rahimahullah.
Sawa sawa.
Bali nilikuwa nasoma kwenye kitabu hichi nani kwenye nani hizi vitabu ambavyo vimesherehesha Minhajul Talibin.
Naam.
Nilikuwa nasoma kwenye shuruhat kama hili nani, kuna ile Mughni al-Muhtaj.
Sawa sawa.
Naona Al-Khatib.
Ndio.
Na kuna nani, kuna Tuhfatul Muhtaj. Naona kuna Tuhfatul Muhtaj na kuna nini hii ya kwanza imetaja nani, Mughni al-Muhtaj.
Ndio.
Kuna Mughni al-Muhtaj, kuna Nihayatul Muhtaj.
Naam.
Na kuna Tuhfatul Muhtaj.
Naam.
Kuna sehemu fulani kuna ibara moja wanataja.
Ndio.
Wanasema kwamba haifai mtu kuswali msikiti wa mbali akaacha msikiti wake wa karibu. Inshallah. Isipokuwa wakataja kaidi moja.
Naam.
Unaona? Kaidi ambayo wameitaja wakasema kwamba itafaa mtu kuacha msikiti wa karibu akaufuata msikiti wa mbali kuswali ikiwa imamu wa msikiti wa karibu ni mtu wa bid'a.
Naam.
Wale waliosherehesha ile nani minhaji wakasema kwamba kashiati wal mu'tazila, kama Shia na Mu'tazila, maana msikiti wako ukiwa wewe uko jirani na msikiti wa Shia usiswali pale.
Sawa sawa.
Kuonyesha kwamba Mashafii walikuwa ni watu wa kujitenga sana na Mashia. Mpaka yanaandikwa kwenye vitabu tunasoma kwenye Tuhfatul Muhtaj, kwenye Mughni al-Muhtaj, kwenye nani Nihayatul Muhtaj. Naona Nihayatul Muhtaj ni nani huyu Ash-Shafi'i as-Saghir. Anaona. Sasa hili swali unaweza kuishangaza. Sasa kuna ibara moja
ndio
ya hao hao pia wanasema kwamba habari za Mashia kumkufurisha Abubakar na Umar ni habari ambazo Mashia wanazitakidi wao. Yani si swala kwamba ni la mtu binafsi, Kwamba mtu yani ni rai yake.
hapana.
Ni mtu, kila mtu akiwa Shia ni lazima aitakidi hivyo kwamba Abubakar na Umar ni makafiri. Inabidi aitakidi hivyo.
La ilaha.
Haya mambo ameyasema Al-Majlisi kwenye kitabu ambacho ni sahihi. Kwa sababu wao wana vitabu sahihi vya mwanzo al-mutaqaddima na kutubu sihaha lilmutaakhirin. Miongoni mwa kutubu sihaha lilmutaakhirin ni Biharul Anwar Ya Al-Majlisi.
Naam.
Huyu Al-Majlisi katika Biharul Anwar mjalladi wa 30 ukurasa wa 200, ni mjalladi wa 30 ukurasa wa 399.
Mm.
Sawa?
Naam.
Anasema al-akhbaru dalatun ala kufri Abi Bakari wa Umar.
Mm.
Habari zinajulisha juu ya ukafiri wa Abu Bakari na Umar wa adrabihima, na wenzao.
Na Umar.
Yani Abu Bakari, Umar, Uthmani, labda Ali tumwache, na wengine waliobakia.
Sawa sawa. Uthmani. Naam. Mm.
Ukimtoa Salman al-Farisi labda na Al-Miqdad na Abu Dharr kwa ile kauli aliyoitaja nani Al-Kulaini katika Usulul Kafi.
Mm. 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 Kulaini la Alkafi, naam.
Sasa nasema wote hao ni makafiri. Yani wao hawana chenga, yani hawafiti kwenye vitabu vyao.
Mm. Mm.
Anasema si hivyo tu, wa thawabi, pia habari zinajulisha juu ya thawabu laanihim, kwa yule mwenye kulani. Yani na maana wale mashia wakiwa wanawalani Abu Bakari na Umar na masahaba wengine wanapata thawabu.
Naam. La ilaha illallah.
Yani anaonyesha kwamba hayo ndio madhhabu ya mashia.
Ya masha.
Walbaraat minhum, na kujiweka mbali nao. Yani ukijiweka mbali na Abu Bakari na Umar, usipowapenda ukawafanya kwamba wao ni maadui, wewe utaonekana kwamba unapata thawabu.
Mm.
Anasema hizo habari aktharu min an tudhkara fi hadha almujallad, ni nyingi, siwezi nikazitaja katika huu mujalladi, hii juzuu, au fi mujalladatin shatta, au kwenye vitabu vingi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo habari yani za mashia ni nyingi, kwamba watu wamlani Abu Bakari na masahaba, wamlani Umar na masahaba, na habari hizo ni nyingi, haziwezi kudhibitiwa kwenye kitabu kimoja au vitabu vingi.
Mm. Mm.
Kwa maana haya ni madhehebu yao. Kwa maana hapa pia inaingia kauli ya Dalala aliyesema kwamba hatuwatukani masahaba, ukimwona Shia anamtukana sahaba kadha na kadha, angalia nani Zainul Abidina anakuwa ni Zainul Abidin, umeambiwa alikuwa mshia?
Ndiyo. Ah. Hapana.
Kwani Ali ibn Abi Talib umeambiwa alikuwa mshia?
Hapana.
Hawakuwa mashia hawa, bali nyinyi mko kinyume na hao.
Sawa sawa.
Sasa huyu imamu huyu imamu ambaye anasema kwamba nani ni mtihani, naona ni mtihani sana kwa hiyo kauli yake aliyoitoa ya kwamba
Mtihani sana aliyoitoa. Inabidi ajiangalie shekhe, maana ni kauli nzito.
ni kauli nzito, inabidi iangalie hii swala, inabidi aliangalie hili swala.
Mm.
Ikiwa kama wamashia si wenzetu wanavyodai mawahabi, basi kule mawahabi wa Saudia umaka wangewazuia wasiingie, kwa sababu mtu sio mwenzako, mtu labda kafiri.
Oh, eti mawahabi kwamba ndio wanawakufurisha mashia.
Mm.
Kwani mawahabi ndio wameanza kuwakufurisha mashia?
Hapana. Mawahabi hawajaanza kwa kuhusu mashia shekhe. Hata ukiangalia Al-Imamu Ar-Razi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ndio huyo huyo.
Rahimahullah ta'ala. Ismaili ambaye ni Fakhruddin, ambaye yani hata umma wa Kiislamu unamfahamu vizuri.
Huyu unamfahamu zaidi kwa yule anayesoma madhhab ya Shafi'i, shekhe anamfahamu huyu.
Na kuna tafsiri ya nani, kuna tafsiri ya nani inaitwa tafsiru Fakhruddin, inaitwa tafsiru Razi kwa mashuhuri, ambaye anafahamika sana, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa.
Naam. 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 Naam.
Ndio.
Huyu bwana katika kitabu chake kinachoitwa Nihayatul Uquli ana maneno mazuri sana ya kuwafahamisha wale wanaosema kwamba mawahabi wawakufurisha mashia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu imamu wa Kishafii anasema
Yaani anasema kwamba Wahabi ndio wanakufurisha mashia, au anaimaanisha kwamba mashia wamekufurishwa na Waislamu?
hapa, anataka kueleze kwamba mawahabi hawajawakufurisha mashia, isiyokuwa anataka aeleze namna gani umma ulivyowakufurisha, kwa sababu gani mashia wamekuwa makafiri.
Ndio. Ndio. Sawa. Hebu leta.
Akasema hivi, innal ulamaa, hakika wanawachuoni, kafaru rawafidha, wamewakufurisha hawa marawafidha, hawa mashia hawa kina Jalala mfano wake, min thalathati wujuhi, katika aina tatu au njia tatu.
Ndio. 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 Sawa.
Kutokana na mambo haya matatu, basi hawa maulamaa wakawa wamewakufurisha mashia. Miongoni mwa hiyo, awaluha, ya kwanza, annahum kafaru saadati muslimina, wamewakufurisha maswahaba.
Naam. Subhanallah.
Kwa hiki naam naam
Yaani hiyo, yaani kwa maana kama vile anataka tuambie hivi nani Al-Hafidh Ar-Razi kwamba katika kuwakufurisha maswahaba ni kitenguzi cha Uislamu.
naam, sahihi, sawa sawa, umeshachomoka katika Uislamu.
Yaani mtu ukiwakufurisha maswahaba umechomoka katika Uislamu. La ilaha illa Allah.
Kwa so mtu amekuja kukutoa, bali wewe mwenyewe ndio umefanyaje?
Wewe umetoka yani.
Umejichomoa.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ni ya kwanza.
Ndio.
Ya pili akasema annahum kafaru qauman nassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bithanai alaihim, Mtume akawasifia vizuri, wewe unakuja unawatukana.
Naam.
La ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Abubakari wa peponi, wewe unasema kwamba wa motoni, kawasifia vizuri.
Abubakar ni motoni.
Sasa sijui wewe shekhe unaonaje hii kauli?
Hii kauli kwa kweli Ni kama vile mtu yani mathalan anapingana na wahi.
Sahihi.
Yani Allah amemfahamisha kwamba Abubakari ni katika watu wa peponi.
Naam.
Unaona? Wewe unakuja sema Abubakari si mtu wa peponi. Ni kama vile alivyosema tabati yada abi lahab wa tabba, kwamba huyu ana atapata hasara duniani na akhera na kadha na kadha.
Sawa sawa.
Abu Lahab huyu. Wewe ukati ukisema hakuna huyu, hapana, huyo ni wa peponi.
Wa peponi ndio ilivyo hivyo Sheikh.
Ina maana ndio hiyo hiyo.
Ndio hivyo, hawa mashia ndio walivyo, wanaenda kinyume na jinsi Mtume anavyosema.
Sawa sawa. Sahihi.
La tatu ambalo Al-Imamu Razi akanukulu akasema kwamba ijma'ul ummati ala takfiri man kaffara saadati sahaba.
Kuna ndio. Allahu Akbar.
Umma ijma' ya umma washapitisha moja kwa moja
Hii yani washapitisha moja kwa moja. Ukimkufurisha sahaba wewe ni kafiri.
ukafiri. Wahabi yuko wapi hapo?
Hapo wapi kwa wapi? Imam Razi wakati zama za Imam Razi rahimahullah, Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa bado hata kuzaliwa hajazaliwa.
Naam. Hajatokea. Naam.
Ina maana kama tukisema kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye ndo Muwahabi, si ndivyo?
Ndio.
Kwamba yeye alipozaliwa akatengeneza madhehebu yake ya Wahabi, pale tuseme Wahabi ulikuwa bado haujafanyaje?
Hajatokea.
Haupo, na mashia washakufurisha tangu zamani.
Washakufurishwa toka zamani. Haya ndio maneno ya Mshafi, la ilaha illallah.
Hayo ndio maneno ya kusema.
Sasa naam.
Sasa watu wazinduke sana, wasije wakawa wanaenda kinyume na maimamu kwa kuwasingizia mawahabi.
Ndio. Naam. Sawa sawa.
Ikawa kwa mawahabi wananukuu kwa wale maimamu wao wanatengeneza vyao ambao vinaenda kinyume na wale maimamu waliopita.
Naam. Naam. Na kutaka kuwajengea Waislamu kwamba mawahabi ni watu wabaya.
Ni watu wabaya, itakuwa ndio hivyo hivyo.
Naam.
Kumbe wao mawahabi ndio wanaturukia hii kauli ya Imam Razi. Kwani huyu nani, huyu shekhe nani, huyu imamu wetu huyu shekhe wa mkoa. Kwa hiyo ina maana yeye hana hii nani, nihayatul uqul.
Shehe, huenda ikawa unajua
Mambo ya kununua vitabu.